Hili limetokea, tujitahidi sasa lisirudie tena. Tuone kwa nini mara ya sita inatokea Mchangani, kuna shida gani? Hivi vibanda tunavyovijenga kwa nini viwe karibu karibu? Hivi vibanda tunavyovijenga kwa nini tusiwe na fire extinguisher? Hivi vibanda tunavyovijenga kwa nini tusiviimarishe? Kwa hiyo kuna mambo ya kufanya ambayo ningeomba viongozi wa serikali ya kijiji, ya kitongoji wakae waone sasa haya yanatokea, tunawezaje kuyamaliza? Wanaweza kuyamaliza ni watu wa Mchangani na viongozi wao, kwa sababu kiongozi anayetaka kusaidia Watanzania hawezi kuadvocate kuzungumzia swala la uvunjifu wa amani. Vijana, hii ndio mna nguvu ya taifa, msikubali kwamba wanasiasa wa hovyo hovyo wawatumie kuleta uvunjifu wa amani. Sawa sawa vijana, makofi hapo. Jenga maisha yako kijana, jenga maisha yako ya familia yako, ndio jambo la msingi. Leo ukiingia barabarani ukafanya vurugu, tukapambana, ukiondoka duniani mwanasiasa hata kurudisha tena. Wahamiaji haramu, tuipende nchi yetu. Ukimwona mtu una mashaka naye, julisha vyombo, vitafiti amekujaje? Kwa sababu mara nyingi vurugu zinaletwa na watu ambao si wa nchi hii. Mkienda nchi zingine, wenye nchi wako makini sana na nchi yao, lakini shida ya kwetu wa Tanzania, kwa sababu ya amani, ukimwona mtu ni mgeni wala uhangaiki kusema kutoa taarifa. Jamani, jambo likiharibika hapa kwenye nchi yetu hatuna mahali pa kukimbia. Hii ni nchi yetu sisi, babu zetu umetokea hapa, tuko kwenye nchi hii, tuhakikishe kwamba tunailinda hii nchi. Na siku zote duniani ukitaka uishi vizuri, tii sheria. Sheria zipo kufanya tuishi vizuri. Ukijifanya wewe ni mbabe, sheria itakurudisha kwenye mstari. Na wakati mwingine ukiwa mbabe zaidi itakuumiza hiyo sheria. Sawa sawa? Lakini mwambie askari polisi tusiwaonee raia wema. Nimwambia mara kwa mara kwamba lazima tuheshimu watu. Lazima tuwapende watu. Hawa watu ndio wanalipa kodi, tunapata mishahara.